Kazi za wasaidizi wa kisheria kwa maendeleo endelevu. Sisi kama serikali tunaamini haki ndio msingi wa maendeleo katika jamii yoyote ile. Na naomba muelewe kwamba mna dhamana muhimu sana katika maendeleo ya nchi hii, kwa sababu nyinyi kwa nafasi zenu mnawafikia watu wengi zaidi, mnaishi na watu wengi zaidi ambao changamoto zao za kila siku ni upatikanaji wa haki katika maeneo hayo au maeneo yao. Kwa hiyo uwepo wenu ni muhimu sana, kwanza kwa amani na utulivu katika maeneo yetu, lakini pili kuwapa nafasi wananchi wetu ya kushiriki kikamilifu katika masuala ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, wengi si wageni wa migogoro. Migogoro imekuwa moja ya vyanzo vikuu vya upotezaji wa muda katika jamii zetu. Muda mwingi unapotea kwa sababu ya migogoro ya watu kupelekana katika vyombo vya sheria. Na migogoro hii mingi ilikuwa inaweza ikasoviwa ama ikatafutiwa jawabu ama suluhisho katika ngazi ya chini kabisa kabla ya kupelekana katika vyombo vya kisheria. Lakini kutokana aidha na watu kutotumia huduma zenu, wameamua kupeleka huko mbele, ama kutofahamu uwepo wa huduma zenu, wameamua kupeleka huko mbele. Kwa hiyo naomba kutumia nafasi hii kuwakumbusha tena kwamba kama tunaweza tukawafikia watu wengi wakaelewa huduma tunazozifanya, mtaisaidia sana serikali, kwa sababu kwanza mnaweza mkaimarisha amani katika level ya familia, katika level ya mitaa, kwa sababu matatizo mengi yanaweza kaishia katika ngazi hizo. Lakini pili, mnaweza mkawasaidia sana wananchi wetu wakajikita zaidi katika huduma za uzalishaji, huduma za kiuchumi, kwa sababu matatizo yao ama hawajapoteza muda wa kudili na matatizo hasa ya kisheria ambayo yangeweza kutafutiwa jawabu katika ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo pamoja na kuwapongeza kwa huduma nzuri ambazo mnazitoa, pamoja na kupunguza kazi ama workloads kwenye mahakama zetu ama vyombo vyetu vya utoaji haki, lakini pia naomba niwape changamoto ya kuwafikia wengi zaidi, ikiwezekana kuzipunguzia mzigo mkubwa zaidi mahakama zetu, ili utoaji wa haki uwe rahisi, kwa sababu tunajua jambo likishafika katika vyombo vya sheria huwezi kulitoa bila maamuzi, na maamuzi mara nyingi yanagharimu fedha, rasilimali fedha ambazo hatuna, lakini pia kubwa zaidi yanagharimu rasilimali muda ambao pia hatuna. Kama taifa hatuna anasa ya kupoteza muda kwa jambo ambalo tungeweza kulitafutia jawabu katika ngazi zetu. Ni muhimu kushiriki kikamilifu sera hii itakapozinduliwa katika ngazi zile za chini, kwa sababu watendaji wa serikali na viongozi wa serikali watapaswa kusimamia utekelezaji wa hii sera ya ugatuaji wa madaraka katika ngazi ya msingi, ngazi ya wilaya na mkoa. Na katika hali hiyo basi, naomba nitoe rai kwenu kushiriki kikamilifu katika ngazi za msingi katika upangaji wa vipaumbele. Na wengi wetu hapa tunatoka katika jamii zetu kule chini, vikao vya vijiji, mitaa, upangaji vipaumbele, upangaji wa bajeti, wengi hapa hatushiriki. Wengi hapa tufanye nini? Hatushiriki. Na ndio maana swala zima la utoaji wa haki halionekani kwamba ni kipaumbele katika halmashauri zetu, katika kata zetu, vijiji na mitaa yetu. Mnaweza kabisa mkatengeneza mazingira ya kupata motisha ama motisha iwapo swala zima la utoaji wa huduma za kisheria litaingizwa kama moja ya vipaumbele katika ngazi ya msingi. Kwa sababu linapoingizwa kama vipaumbele, maana yake lazima lipangiwe nini? Budget. Na kwa bahati nzuri sana TAMISEMI ndio mratibu na msimamizi mkuu wa serikali za mikoa na serikali za mitaa.
Hilo swala la utoaji haki kwa watu wetu ni jambo ambalo tunalichukulia kwa msingi, kimsingi. Sidhani kama litaingizwa kama kipaumbele kule chini na likaingizwa kama kipaumbele kwenye halmashauri na likatengewa bajeti lisitekelezwe. Siamini. Lakini hilo litaanza kwanza na nyinyi ushiriki katika vikao vya vijiji, vitongoji katika ngazi ya msingi kuhakikisha kwamba utoaji wa haki za kisheria linakuwa kama kipaumbele katika upangaji wa mikakati ya maendeleo katika ngazi zenu.
Tunata Frederick Kitokesia. Mimi ni afisa mradi mwandamizi, Senior Program Officer kutoka Legal Services Facility. Lengo letu la kuwa hapa Dodoma ni kwa ajili ya kuwa na kongamano la wasaidizi wa kisheria kutoka nchi nzima ya Tanzania, yani kutoka kila wilaya na wakati mwingine kila halmashauri. Lengo lililotukusanyisha mwaka huu ni kuangalia kwa pamoja kazi za wasaidizi wa kisheria, lakini tukiongozwa na theme inayosema kwamba kazi za wasaidizi wa kisheria kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa nini tunasema tunahusianisha kazi za wasaidizi wa kisheria na maendeleo endelevu ya taifa letu? Sisi kama wadau wa msaada wa kisheria tunaamini kwamba mtu anapopata haki anaweza ni sehemu mojawapo tunayochangia katika maendeleo ya taifa, kwa sababu maendeleo pia yanaanzia katika kuanzia mtu mmoja mmoja. Mtu anapopata haki, amepata shamba lake, akaweza kulima, akauza mazao, anaongeza kiasi fulani kwenye uchumi wa taifa kuliko yule mtu angebaki hana shamba, hawezi kulima. Ina maana angeanza kuwa omba omba, angeanza kuomba msaada. Lakini pale mtu anapopata haki yake na akaweza kuendelea na maisha yake, tunaamini kwamba hii pia inaongeza nguvu kazi katika maendeleo ya taifa. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusema kwamba wasaidizi wa kisheria wamekuwa ni chachu kubwa sana ya kuwasaidia wananchi wenye shida za matatizo ya kisheria huko wanakotoka, especially katika ngazi ya chini kabisa, kwa sababu tunajua kwamba wanasheria wengi, mawakili hawapo vijijini. Kwa wasaidizi wa kisheria wamekuwa kama ni ngazi mojawapo ya kuwasaidia watu kujua namna ya kupata haki zao. Na sisi toka tumeanza kufanya kazi na wasaidizi wa kisheria tumefikia wananchi takriban kama milioni 5 toka tumeanza mwaka 2012. Kwa hiyo ni wananchi wengi wamefikiwa kwa kupitia elimu ya kisheria. Tunaamini kwamba wananchi wakishajua elimu ya kisheria basi wanaweza kuwa ni wananchi wazuri sana wa kuwajibika. Kwa sababu tunapoongelea haki hatuongelei tu kwamba yeye adai tu, lakini tunaamini kwamba na yeye anawajibika. Unapoijua haki yako unajua pia na haki ya mtu mwingine, huo ni wajibu.
Naitwa Musa Maguru, natokea shirika la wasaidizi wa kisheria Mbalizi Paralegal Organization ambalo liko Mbeya vijijini. Changamoto kubwa zaidi tunayokutana nayo katika jamii ni hasa uelewa baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa kwa kutotambua kwa ukaribu hii sheria. Lakini kwa sasa tunaishukuru serikali kwa ukaribu zaidi kwa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Nadhani wameshapata maelekezo ili wale wasaidizi wa kisheria kila sehemu sasa wanapofika kwenye serikali za mitaa kupitia ofisi za kata na kadhalika, tunafanya kazi kwa ushirikiano na kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kwanza wao ndio wadau wakubwa. Wao ndio wadau wakubwa, lazima ufanye kazi na serikali ili kuwafikia jamii kupitia mikutano ya hadhara kwenye vitongoji na kwenye makanisa.
Gertrude Teri, natokea mkoa wa Kilimanjaro, ni paralegal Moshi DC. Paralegal, na kazi ya paralegal ni kuisaidia jamii kutambua haki zao za msingi. Sana sana mimi nimejikita kwenye makundi ya kina mama kwa sababu mimi ni mama na nimeona akina mama wengi wakinyanyasika, hususan wamama wajane wanapokuwa wamefiwa na waume zao. Nimejikita katika migogoro hiyo na nimeweza kutatua migogoro zaidi ya 5 katika wilaya yangu ninayotoka. Tunakutana na changamoto kama hizo, mabinti wanaopata ndoa za utotoni. Lakini sisi kama paralegal katika maeneo tunayotoka tunashirikiana na walimu katika mashule kwa ajili ya kutoa elimu. Na pia tumeweza kutoa elimu katika shule ya msingi Himopofo na katika shule ya msingi Himogona Primary. Tumetoa elimu ile kwa mapana, kwa hiyo mabinti zetu sasa hivi wanajitambua, wanapokutana na changamoto kama hizo za ndoa za utotoni, basi wanajua mahali pa kwenda na pa kupata ushauri. Tumeweza kuwashauri makanisani mabinti kwenye vipindi vya makongamano. Pia elimu hii ya usaidizi wa kisheria kupitia Ukiukwaji wa haki za binti umeweza kuenea kwa mapana. Mabinti sasa hivi wamejitambua, na unapokutana nao wanasema mama, hatudanganyiki tena. Basi na sisi tunafarijika kwamba elimu ya usaidizi wa kisheria imeenda kwa mapana na imewafikia mabinti zetu. Kwa sasa wanajitambua kwa sehemu, lakini bado tunaendelea kutoa elimu katika misiba inapotokea katika maeneo yetu. Tunaomba kibali, tunazungumza na familia ile kuendelea kutoa elimu kuhusu madhara ya ndoa za utotoni. Na ndoa za utotoni zinatokana na jinsia mbili, me na ke. Kwa hiyo tunapotoa elimu ile hatulengi mabinti tu, tunawalenga hata na vijana, kwa sababu anapokutana kijana na binti ndipo anapotokea ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunatoa ile elimu kwa mapana, vijana kwa kiasi wameelimika, na bado tunaendelea kuwaelimisha kuhakikisha hizi ndoa za utotoni tunazipinga kwa kauli moja na kwa nguvu moja, tukiamini tutafikia mahali pazuri kwa miaka ya baadaye.